Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Fika vizuri, alipochunguza vizuri kaona kuwa yule mtoto ambaye amekufa si wake, na akakuwa very curious kwenda kuangalia na yule ako hai, na alipochunguza akaona kweli yule ambaye ako hai ndio mtoto wake, makucha, nywele, mapua, amen. Hata harufu hata mama anajua kwa watoto kwa harufu. Hata harufu ile harufu ya mtoto ni mtoto wa. Akasema hapana, hapa hii sikubali, hii sikubali. Akasema okay fine, tunaenda kwa mfalme ili aweze kutatua hii kesi yetu. Alipofika kwa mfalme pia sasa anaona tena, huyu ni wangu, huyu ni wako, huyu si wangu, huyu ni wako. Sasa mfalme anasema leteni upanga ili niweze kukata nusu, ili nyote mwende hasara. Yule ambaye mtaka kwamba wewe sasa mfalme kila sulu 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 sio sulu sulu hasa. Lakini yule mama ambaye mtoto alikuwa ni wake, na nashukuru Mungu kwa mama wako na good instinct, najua hey, afadhali aishi ni muonange, at least nijue mtoto wako hapa. Akasema hapana, mfalme, jambo ambalo ni la muhimu, tafadhali mpatie yule mama mtoto ili aishi nimuona. Na mfalme akajua, very sure huyu ndio mama ya mtoto. Amen. Hawa mama wawili wanatulinganisha kama sisi. Na katika hili kanisa kuna wamama wawili. Mmoja wao ni mwenye ako careless. Ako careless. Yaani kuna mambo Mungu ameachilia katika maisha yetu. Unajua mama walikuwa makahaba. Unajua kahaba kufanya biashara si apate mimba. Apate hela. Lakini katika hiyo hali Mungu akawabariki. Amen. So ni baraka ambazo hata hawako wakitarajia. Lakini because Mungu ameona wacha niwabariki. Bariki. Na kuna baraka ambazo Mungu ameachilia maishani mwetu. Lakini because of carelessness, number one, carelessness of our words. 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 Maneno. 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 Hizo baraka huwa zinakufa. Carelessness of our actions, because this mama was his actions. Carelessness of our actions. Matendo ambayo hayastahili, ndiposa zile baraka ambazo Mungu ameachilia wanga zinakufa ama zinaondoka, zinaenda, ama adui because haujali, anazichukua aenda patie mtu ambaye zitamfaa na ni zako. Amen. Ndiposa nasemanga hata tuwe very careful kwa wazazi ambao niko nao kanisani, maneno gani huwa tunanenea watoto wetu? Amen. Mimi ni mwalimu wa teenagers. Amen. Mwalimu wa which kind of words do we speak to our children? Je, ni maneno mazuri ya kuwabariki, ya kuwainua, ya kuwasongesha mbele, au maneno ya kuwadunisha? Je, ile vitendo ambayo tunafanya, je, ni za kuwajenga au kuwarudisha chini?
Je, kulea ni kama train. Train iko na kichwa inasonga inasonga ikisonga mbele. Je, yale matendo ambayo tunafanya, je, ni ya kujenga ama ni ya kubomoa watoto wetu ama zile baraka ambazo Mungu ameachilia katika maisha yetu? Careless. Careless talking, careless action. Jambo la kwanza ndio hilo, ndio hivyo, ndio mpaka waka hali zile baraka ambazo Mungu ametuachilia, ametubariki nazo, ile zitanawiri au la. Ile maneno, mimi siwezi, me I can't. Kwanza hii, tunakuwa kama Esau, tunadharau. Nini hii mambo ya firstborn itanisaidia na nini? What's going to help me? Hii gift, what is going to help me? Hii uimbaji tunasaidia nini? Kucheza mpira tunasaidia nini? Alafu tunaua hizo baraka ambazo Mungu ameleta katika maisha yetu. Mama wa pili alikuwa nini? Kuna kile mwingine alikuwa nini? Busy. Yes. Ndio kuna mwalimu pale anasaidia. Busy. Busy. Na mara nyingi tena tukielezi tuko very busy. Busy kazini. Kutafuta mkwanja, kutafuta pesa. Busy na marafiki. Hata busy online. Busy online. Hata siku hizi mna busy kwa internet, busy kila mahali until zile baraka, yani hatuko very careful kuobserve na kumonitor hizi baraka zimefikia wapi. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Because tuko very busy. Hata busy na huduma. Busy na huduma. Kuna mchungaji mmoja alikuwa so busy. Busy kabisa, bishop alikuwa so busy. Busy na kanisa, busy na ushirika, busy na mpango, busy na kila kitu. Na akasahau familia yake. Zile baraka ambazo Mungu amempatia. Akasahau mke wake, akasahau watoto wake. Amen. So alipofariki, watu wanaongea, bishop mzuri, bishop alikuwa wa baraka, bishop alikuwa anatucounsel, bishop alikuwa anatubariki, bishop alikuwa wa maana. Watu wanalia lia, watu wanashangaa, excuse me, hawa watu wanazungumzia mtu aina gani? Familia shangaa, Watu wanashangaa, wanazungumzia baba yetu au jirani? Because zile baraka ambazo Mungu, huyu bishop alikuwa so busy na huduma. Kuna watu wako so busy na huduma mpaka wanasahau familia zao, wanasahau baraka zao, wanasahau ile Mungu ameachia maisha yao. Kuna hizo baraka because of being so busy until we lose the blessings that God has blessed in our lives. Angalia jirani yako. Uliza, are you busy or you are careless? Mkamia kwa gani? Ako careless. Amen. Je, are we so busy or are we so careless? The place whereby busy with work, busy with the internet, busy, busy online, busy, busy with ministry, busy everywhere, until we forget to nurture the blessings in our lives. Amen. Amen. Na kunaye mtu ambaye amementioniwa katika Yohana 10:10, ambaye ni mwizi, ambaye ana notice kuwa kuna mtu ambaye hako careless. Alafu ana sneak in, ana sneak in, ana sneak in, anaiba. Unajua pia shetani pia anapenda vitu mzuri. Mwizi anapenda vitu mzuri. Amen. Unajua mwizi akija kwako haibangi vijiko na masahani.
Socks, socks, hapana. Nitakana nataka kitu mzuri. Ile TV wameweka pale ya flat screen ni Samsung. Nini? Kitu safi. Mali safi. Amen. Na huyo adui ambaye ameachiliwa uoga anatupa vitu mzuri mzuri. Hizo gifting, hizo anointing, hawa watu ambao wote ndio anataka ai. Na juzi juzi, ilikuwa mwaka ambao umepita. So mama amekuja amekimbia ofisi yangu, "Pastor, mtoto wangu amebadilishwa." Sambia, eh? Aje? "Pastor, nimemsomesha. Pastor, ameenda university. Lakini alipata tu kazi yake tu ya kwanza, shosho akamwambia mtumie 200." 200. Alipo hizi 200, hiyo kazi ilisha. Ilipoisha hivyo, yule ameng'ang'ana kutafuta kazi. Hapo sasa pasa saa hizi ule kijana ambaye nimemlea katika njia ya Ukristo, katika njia ya Biblia, katika njia saa hizi anatembea na screwdriver.